Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Takribani wiki moja baada ya Wafula Chebukati kumteua William Ruto kama rais mteule, viongozi wa Azimio la Umoja wamepinga ushindi wake Ruto kwa ombi ambalo liko tayari kuwasilishwa mahakamani leo hii. Kulingana na mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Azimio, Martha Karua, muungano huo utawasilisha ombi mahakamani ambalo litabatilisha ushindi wake Ruto na zaidi kutoa ushindi kwa kinara wa Azimio Raila Odinga. Mapema jana, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya alidai kwamba mpeperushaji bendera wa Azimio Raila Odinga alishinda dhidi ya rais mteule William Ruto kwa kura nyingi zinazoripotiwa kuwa na zaidi ya kura milioni 1. Katika sura nyingine ya kuvutia, Farah Maalim pia alidai kuwa ombi dhidi ya Ruto na IEBC lingemfanya Ruto kupoteza kiti chake na hata kumtaja Raila kama mshindi. Maalim pia alidai kuwa ikiwa kura upya itafanywa, Raila Odinga na mrengo wa Azimio ndiye atakayeibuka mshindi. Nikiyarejelea maneno yake, Farah Maalim alisema hivi: The UDA win will be nullified by Supreme Court on grounds of 1. Disparity between votes recorded for presidency and other offices in same streams in many centers, materiality. If recount prayer is called, Raila will be declared winner, and if not, Raila will win in rerun period. Hatua hii ya kuvutia inajiri huku kukiwa na maandalizi marefu ya Deputy President William Ruto na timu yake kukabiliana na mawakili wa Azimio katika mahakama ya juu. Hapo awali, mahakama ya juu ilitoa maamuzi muhimu miongoni mwao ya kubatilishwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na kulazimisha nchi kurudiwa. Baada ya marudio hayo, Raila Odinga alikataa kushiriki kwa madai kuwa Wafula Chebukati na wapinzani wake walikuwa na upendeleo na hawakuweza kufanya uchaguzi wowote wa kuaminika. Kwa sasa, mrengo huo unaongozwa na Raila Odinga na Martha Karua wamedai kuwa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti ulijaa dosari. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.